Majaji watatu wa mahakama hiyo wameamrisha Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuanza upya mchakato wa kutoa zabuni hiyo. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka awali ilishikilia kuwa ingeendelea kuchapisha karatasi hizo licha ya kesi kuwa mahakamani ambayo iliwasilishwa na muungano wa NASA. Mgombea urais Ekuru Aukot alikuwa amependekeza awali kuwa karatasi za uchaguzi wa urais zichapishwe na kampuni tofauti. Hivi sasa basi tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Nick Wambua ambaye amefuatilia ripoti ambayo ilikuwa ikisomwa kuanzia nyakati za alasiri pale hadi hivi sasa, na yuko katika mahakama kuu, labda kutuarifu tu na yaliyojiri mapya kuhusiana na uamuzi huu. Nick.
Naam, shukran sana Ali Manzu. Na kwa sasa jinsi hali ilivyo ni kwamba mahakama kidogo imeweza kujipa likizo kwa dakika 15 hivi kuweza kushauriana kuhusiana na swala ambalo wale wahusika IEBC pamoja na Third Way Alliance pamoja na muungano wa NASA walikuwa wakisema kwamba wanahitaji kwamba IEBC waliotoa ombi kwa mahakama kwamba wapewe muda wa siku 7 ili labda waone ni vipi ambavyo wanaweza labda kusuluhisha jambo hili kabla ama wakati ambapo wanaweka ama wanapeleka kesi ya rufaa katika mahakama ya rufaa. Na hivyo basi, Manzu, la msingi ni kwamba kwa sasa mahakama ya juu imeweza kutupilia mbali zabuni ambayo ilitolewa kwa kampuni ya Al Ghurair kuchapisha karatasi za kupiga kura ama kura ya urais. Na hivyo basi kumaanisha kwamba kwa sasa mahakama imeweza kutoa agizo ama amri kwamba shughuli hiyo iweze kutolewa kwa mikono ya kampuni ya Al Ghurair na tume ya IEBC basi iweze kutangaza upya zabuni hii kwa kampuni ambazo zinahitaji basi kuhusika katika uchapishaji wa karatasi za urais basi iweze kutolewa tena. Lakini kwa sasa tume ya IEBC kupitia kwa mawakili wake basi imeweza kusema kuwa wiki ijayo basi Jumatatu watakuwa wanaelekea mahakamani ili labda kuweza kubatilisha uamuzi huu, manake wanasema kwamba ni uamuzi ambao bila shaka unaathiri pakubwa uchaguzi huu iwapo basi hiyo ndo shughuli ambayo itaelekezwa kama ama itaendelea kama vile mahakama iliweza kuelekeza, basi inamaanisha kwamba huenda basi shughuli ama uchaguzi wa tarehe 8 mwezi Agosti ukaathirika pakubwa. Na hivyo basi wanataka kwamba mahakama hii kwamba kwanza waweze kwamba watulie tu mwanzo ili waweze pia kuwasilisha rufaa yao na waone ni vipi ambavyo wataweza kushauriana. Pia kumekuwa na mapendekezo kwamba pande hizi zote mbili ziweze kuketi pamoja na washauriane ni vipi ambavyo labda wanaweza kutafuta suluhu badala ya kutupilia mbali zabuni hii. Na hivyo basi kumaanisha kwamba wanataka wale wote husika NASA, Third Way Alliance pamoja na IEBC waketi pamoja, naona ni vipi ambavyo labda wanaweza kusuluhisha, ni vipi ambavyo wanaweza labda iwapo kama ni kupea kampuni nyingine kuchapisha karatasi hii, zabuni hii, basi inamaanisha kwamba kwa sasa ni uamuzi ambao majaji watatu watakuwa hapa katika muda usio mrefu basi kutoa uamuzi huu. Manzu.
Nick, kabla sija kuacha na nafikiri muda unakwenda kiasi hapo, labda tukuulize swali kwa niaba ya watazamaji wetu. Tayari uamuzi umetolewa huo na tunangojea kukamilika na pande zote, mawakili kutoka upande wa IEBC na mawakili ambao waliwasilisha kesi hii mahakamani wanaendelea na kushauriana. Labda kuna dalili zozote zimeanza kujitokeza kuhusiana na upande wa tume ya IEBC, labda mawakili wa tume ya IEBC kuona kwamba labda huenda wakakata rufaa kufikia wiki ijayo ama ikiwezekana hata kesho. Kuna dalili zozote za hali hiyo?
Na bila shaka swala ambalo wamekuwa wakisema majaji hapa ni kwa muda unasonga, tayari ni usiku Manzu, na ni kwamba mawakili upande wa IEBC wanataka nakala ya ule uamuzi ambao wameweza kutoa, na hivyo basi kumaanisha kwamba ni kupitia kwa uamuzi huo ambapo wataweza kwenda Jumatatu kuweza kuwasilisha rufaa katika mahakama ya rufaa. Na hivyo basi tayari ni wazi kwamba tume ya IEBC itaenda mahakamani kuwasilisha rufaa wiki ijayo, na hivyo basi ndilo kwa sasa wanawasiliana ama wanashauriana na majaji pamoja na mawakili kutoka upande wa Third Way Alliance pamoja na NASA, waone ni vipi ambavyo labda wanaweza kupa muda zaidi kabla ama wakati ambapo wanawasilisha kesi katika mahakama ya rufaa, waone kwamba kumekuwa na mapendekezo kwamba shughuli bado iendelee, manake ilikuwa imeratibiwa kwamba uchapishaji wa karatasi za urais basi utaanza tarehe 18 mwezi huu. Hivyo basi wanasema kwamba wapewe muda wa siku 7 kabla ya kukatiza shughuli hii ya kuchapisha karatasi za upigaji kura ama kupokonya zabuni kutoka kwa Al Ghurair, basi waweze kuona ni vipi ambavyo labda anaweza kusuluhisha jambo hili. Na Manzu, kutaja tu mwisho ni kwamba Kumekuwa pia na swala la iwapo basi zabuni hii itachukuliwa kutoka kwa mikono ya Al Ghurair, ni matatizo yapi ambayo atakumba taifa la Kenya? Maanake wanasema kwamba itakuwa basi wamekiuka sheria za zabuni, ama tukisema kwamba ni breach of contract kwa kimombo Manzu, ni kwamba kwa sasa wanasema kuwa huenda basi Mkenya akalazimika basi pesa zake kutumika, manake tayari Al Ghurair ilikuwa imepewa ile zabuni, hivyo basi kuchukua tena kutoka mikono yao basi ni kinyume na sheria, na hivyo basi huenda basi kalazimu tume ya IEBC kutumia pesa za umma basi kuweza kidogo tu kuweza ile zabuni, zile pesa watazipata iwapo basi ilikuwa zimepewa tu kwa kampuni ya Al Ghurair, na hivyo basi kumaanisha kwamba ni pesa za umma ambazo zinapotea. Manzu.
Sana ni kuambua ukiwa katika Mahakama Kuu hapa jijini Nairobi, ambapo uamuzi kama tulivyokuwa tukikuelezea umetolewa kwamba ile tume ya IEBC imetakiwa kuanzisha upya mchakato wa kupeana zabuni ya kandarasi ile, kumradhi, ya kupeana kandarasi ya kuchapisha makaratasi ya kura ya urais peke yake. Mtazamaji, kumbuka hapo awali tulipewa ratiba na tume ya IEBC kuashiria kwamba makaratasi ya nafasi zingine kama vile magavana, wawakilishi wadi, wawakilishi wa kina mama, wabunge tayari zinaendelea kuchapishwa. Hivyo basi ni nafasi ya urais peke yake imesimamishwa kwa sasa, ingawa ilikuwa bado hazijaanza kuchapishwa katika kampuni ile ya Al Ghurair iliyoko na makazi yake katika jiji la Dubai kule nchini UAE. Mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Muungano wa NASA ulifanya mkutano wake wa siasa katika uwanja wa Kamukunji hapa Nairobi na kuwakumbuka baadhi ya wapiganaji wa ukombozi wa pili hapa.